Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Bismillahirrahmanirrahim. Ma anzalna alaika alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha.
Katika kuendelea na ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, jumuiya ya Jamiatu Akhlaqul Islamia visiwani Zanzibar JAI wakishirikiana na wahisani mbalimbali wametoa sadaka ya vitu mbalimbali kwa ajili ya matumizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wakitoa shukrani zao, wakaazi wa Bumbwini Kiongwe wamesema wamefurahishwa sana na msaada huo, huku wakisisitiza zaidi taasisi mbalimbali pamoja na wahisani na watu wenye uwezo kusaidia hasa katika familia zenye hali ngumu ya kimaisha visiwani humu.
Mungu alhamdulillah, mara ndo kwanza mwazenyie kuja huku kuja kutoa sadaka mmetupa, alhamdulillah, sote ndo hotopata sote, ila ndo tushapata sote. Alhamdulillah rabbi.
Ndio, nini nawaambia sasa watu wenye uwezo lakini kutoa sadaka bado hawajafikia kwenye
Mungu awajalie wazidi kutoa, ushasikia, azidi kutoa na kuzidishieni baraka, si wao tu peke yao, paka na nyie mnaowaletaji.
Wallahi tunashukuru kweli kweli, hasa kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awajalie na mwakani awazidishie baraka na si watujali maskini za Mwenyezi Mungu. Hii kwa hapa petu ndo kwanza mara ya mwanzo. Ndo kwanza mara ya mwanzo, si haba. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
watu wenye uwezo.
Mwenyezi Mungu awajalie na wao watoe sadaka zao, tufurahisie na wale na wengine mpaka wao wenyewe wafurahike. Mwenyezi Mungu awajalie, awape weupe wa Rahmani. Mwenyezi Mungu awajalie, awape.
Asante.
Leo nazungumza, nimefurahi sana. Mwenyezi Mungu kukuwezesheni mkaweza kutuletea riziki. Kwanza Mwenyezi Mungu akujalieni salama na mwende salama kama mlivyokuja salama kutufurahisha sie maskini wanyonge wa mwisho, na mtafikiria salama kwenu inshallah. Zinakuwa zinatoka mara nyingi, lakini inakuwa huku kwetu si sana kufika. Hii iliyofika huku ni riziki yetu na tumefurahi sana sana. Zinakuwa mara nyingi zinafika upande wa mwanzo mwanzo kule mlikopita, kwetu si inakuwa hazifiki.
Watu wenye uwezo ambao bado hawataki kutoa sadaka, nini unawaambia?
Nalowaambia mie watutolee tu sadaka na si watujali, si maskini wanyonge wa mwisho, maana hata nyumba ndo kama mnavyoona hatuna.
Aidha, Sheikh Suleiman ambaye pia ni mratibu wa taasisi hiyo kwa upande wa Zanzibar ameelezea umuhimu wa kutoa kwa yule mwenye uwezo sambamba na kuwataka wahisani wengine wajitokeze na kuzidisha juhudi zaidi kwa ajili ya Allah.
Mara nyingi kwa kweli hizi sadaka zinatolewa katika mwezi wa Ramadhani kwa sababu ni mwezi ambao ni mwezi wa kufanya ibada sana, na kinachofanyika ndani ya mwezi huu basi kheri kubwa hiyo inapatikana.
Kwa kushajihisha Waislamu wengine ambao wana uwezo hawajafikiria bado kutoa, nini unawaambia hasa?
Tunawaomba Waislamu wenzetu ambao wana uwezo wajitahidi kutoa, kwa sababu kutoa ni katika amri Mali ulionayo basi kuna haki za wanyonge unatakiwa utoe, na ikiwa utakuwa hukutoa basi mbele ya Allah tabaraka wa taala utaenda kuulizwa kwa nini ulikuwa una uwezo wa kutoa halafu na kuweza kuwapa na wale ambao hawana uwezo.
Tupo katika sehemu ya Bumbwini Kiongwe ambapo leo taasisi ya Jamiatu Akhlaqul Islamia JAI imekuja kutoa sadaka mbalimbali kwa wenyeji watu wa hapa. Mtazamaji, tunakumbusha kwamba kutoa si utajiri bali ni moyo, na taasisi hii imeamua kutoa basi ni kushajihisha wewe Muislamu uliokuwa na uwezo, uliokuwa ndani ya nchi na nje ya nchi, ili kuchangia kupitia taasisi hii na kuwafikia walengwa kutoa sadaka zao kwa wakati uliokusudiwa. Nikiripoti kutoka hapa Bumbwini Kiongwe, mimi ni Fahmi Suleiman, Jai Online TV.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.